Afya katika kaunti ya Taita Taveta wamenufaika na hamasa ya elimu ya kutibu ugonjwa wa ulemavu wa miguu kama njia mojawapo ya kukabili changamoto ya watoto ambao huzaliwa na shida hiyo. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Na shirika la Clubfoot Care for Kenya limeweza kuwashirikisha wahudumu wa afya huku wakitoa wito kwa wakaazi kwenye kaunti ya Taita Taveta kuwapeleka wanao kwenye hospitali ya rufaa ya Moi ili kupata matibabu punde tu wanapozaliwa wakiwa na matatizo ya ulemavu wa miguu.
Shirika limekuja leo haki nimeona litasaidia watoto ambao wamezaliwa na changamoto ya ulemavu, sababu hata kule mahali naishi kuna wengine wanaishi wako na ulemavu, wengine wanatambaa chini, hawezi tembea. Kwa hivyo naona nikitoka hapa hawa watoto naona watasaidika, sababu wengine ni wanyonge, hawana uwezo wa kwenda hospitalini, wengine hawana wazazi, wanataka msaada. Naona leo watasaidika. Alafu lingine vile ninasema wazazi kule nyanjani wasifiche walemavu, kwa sababu hakuna mtu anafanya application azae mtoto mlemavu. Naomba mtoto akizaliwa na ulemavu atolewe, afanyie assessment ndio ajulikane kwa serikali.
Kwa kweli hatujai kuwa na forum ambayo tunahusisha nurses. Mambo ya disability huwa tunakutana sisi rehabilitative services personnel peke yake, lakini kwa leo nishukuru sana. Kwa sababu gani? Tukihusisha hawa nurses, sema kweli nurses ndo wanakuwa na contact ya kwanza na mtoto anapozaliwa, so hii itasaidia sana kuidentify wale watoto ambao watakuwa na changamoto pale anapozaliwa.
Tumeweza kukutana na healthcare workers ambao ni nurses na rehab staff, na tunaeleza kuhusu uhamasisho wa ulemavu wa clubfoot na ulemavu mwingine wowote ambao watoto wanazaliwa nao. Kulingana na national statistics tunaelezwa kwamba clubfoot, watoto ambao wanazaliwa na ulemavu wa clubfoot ni approximately 2000, na kama shirika la Clubfoot Care for Kenya tunaweza kufikia 1400 na watoto kadhaa hapo juu.
Mimi ni mshauri katika Clubfoot Care for Kenya. Nashughulikia kuhakikisha kila clinic imepewa mshauri wa kujitolea ambaye anakuja kutia wazazi moyo, kutembea nao wakati watoto wao wanatibiwa. Ningependa kusema wakati mtoto amezaliwa ni vyema kujulikana mapema ya kwamba anaweza kurekebishwa, kuletwa hospitali, na huku Taita Taveta wanarekebishiwa pale Moi, Voi, hospitali hiyo iko pale Voi, na madaktari wanaowatibu wangependelea sana waje tu wakiwa wamezaliwa kwa sababu marekebisho hufanyika kwa haraka.
Nam ni baadhi ya kauli za washirika kwenye hafla hii ya elimu ya ugonjwa huu wa miguu. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Asante sana Julius Mariki kwa taarifa hiyo.